Yuko hapa mwenzangu kaniambia kwamba ushindi wa goli 6 ni kwa hivi. Nimemuuliza kwamba na wao alipita hivyo, je, inakuwaje?
Mimi napenda niwaambie kitu kimoja, si ndio wakali wa hizi kazi.
Au sio?
Ya wenyewe wamejifunza kupitia sisi. Afu wao juzi wameshinda bao 4, afu wakawapokea wale Jwaneng Galaxy, wakawatia Kigamboni, wamewapa malezi yote. Jana wao wamefungwa, afu tukawaambia leo tuambie kwamba sisi ndio wakali wa hizi kazi. Tumempiga bao 6, alikuwa anampiga 7 kama Oloya yule.
Kuna mtu amezimia leo?
Tuzimie, sio sisi sio wageni wa haya mambo. Yule Ally Kamwe siku kama Yanga yao ikienda nusu mnamzika.
Kweli kabisa ndio.
Na sio hali tupangie mpaka injinia atazikwa. Lakini kama leo ningemuona Ahmed Ally kazimia kwa robo hii kazi, sisi tungemfukuza mashabiki.
Kweli.
Sisi sio wageni wa hizi kazi. Si robo finali kwetu sio shida zetu mzee. Hata kama ingekuwa leo anatakiwa huyu Jwaneng apige goli 8, alikuwa anapigwa hata goli 9.
Nusu finali unaona unatoboa kabisa.
Sio nataka kombe mzee. Nusu nataka wale wadogo.
Robo finali katika draw kuna lolote linaweza katokea. Vipi wakutana na mtani wako?
Na ni mtani siwezi kukutana naye, mtani mshindi wa pili, mimi nafasi ya pili.
Na ikitokea katika hatua za mbele.
Okay. Mimi namtaka hata kesho. Ile mechi ya goli 5 ile kama ajali tu. Afu mimi nimwambie kwamba yule akija hata kesho sisi tunamtaka. Lakini tuambie sisi leo Simba tumeingia robo finali, wao wenyewe hawakuamini kwamba Simba itaenda. Ya, lakini leo mnyama yuko quarter final. Kwa hiyo sisi tuambie kitu kimoja, waige kupita sisi. Sisi tunampiga mtu bao 6, wenyewe waliamini labda sisi leo tutafungwa au tutatoa sare. Lakini sisi tunapokuwa na jambo letu hakuna kutuzuia. Watoto wadogo tu kwenye mashindano haya.
Kwamba kitu gani ambacho kimekuvutia leo katika mchezo wa leo? Kitu gani ambacho kimekuvutia?
Oya, dakika zote 90 na mimi nataka nitoe angalizo moja kumfananisha Clatous Chota Chama mambo ya Lusaka na wapaka blichi au na vitu vya kipuzi ni kuikosea mpira. Lakini mimi napenda nitoe kitu kimoja. Sisi ni mashabiki wa mpira. Mimi ni Simba, huyu ni Yanga. Mimi na huyu nikienda Keko, sisi ni familia. Lakini hawa akili hawana, wamemtengeneza mshabiki mwenzao wa Yanga, wanamwita Mchome, eti hatusanifu sisi. Sisi ni Simba. Tunawaambia kama Mchome anataka kuisanifu Simba, avae jezi ya Yanga, tumjue kwamba ni Yanga. Kitendo cha kuvaa jezi yetu sisi ya Simba na kuanza kututukana sisi ni kuharibu utani wa jadi. Itakuja siku watashindwa kuzuia mafuriko ya ajali. Simuelewa vizuri. Wanamsema eti sijui Mchome Yanga, lakini niwaambie tu yule Mchome ni Yanga sio Simba. Haya ndo wanafeli. Sisi wana Simba hatuna time naye, lakini naamini wana Simba sisi ushabiki una viwango. Mimi napenda hivi, mwenzangu anapenda hivi. Siku Mchome kikimkuta kitu asije kuwalaumu watu. Huu ni mpira, afu mpira sio uadui. Lakini huyo Mchome si mama Mchome anatengeneza uadui. Wamwambie wanamponza, kuna siku kitamkuta kitu. Mimi ni shabiki, siwezi kumdhuru Mchome, namuona Mchome ni chizi tu. Lakini niwaambie Simba leo tumeshinda bao 6.